Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Janken TV chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Jamani, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Janken Online TV, naitwa Caribbean Queen, the one and only, the best host in town. Ya bila kusahau mtu mkali kabisa, mnyama yuko behind the camera, anaitwa Kanan Buda. Leo tuko pwani, tumekuja pwani bwana, tuko na the best comedian. Hii ni star wangu na leo tuko na star wetu sasa. Kaa hapo hapo, endelea kusubscribe, kuwa wa kwanza kutufuatilia, like, comment, share. Lakini pia baadaye baadaye tuko na star wako ama star wetu, si ndio? Ya, utamwona hapo baadaye baadaye kidogo, so usiende mbali, kaa na sisi mwanzo mpaka mwisho wa show yetu. Yeah.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Janken TV chapu menyaka.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Yes, kama nilivyokuambia leo tuko na star mkubwa sana na si mwingine bali niko na kaka yangu mwigizaji mzuri kabisa mkubwa, na kama ilivyo bahati tu tumeomba Mungu tumempata siku ya leo, tuko naye ndani ya Janken Online TV. Si mwingine bali anaitwa Zimwi. Ni mtu maarufu sana, comedian mkali ambaye hajawahi kushuka viwango toka nianze kumfuatilia mpaka siku hizi za mbeleni ambapo alipata matatizo, lakini tunamshukuru Mungu si haba, anaendelea vizuri na leo tuko naye. Kaka Zimwi, shikamoo.
I'm fine, I'm fine. I do like this a blow like this a Mr. Zimwi, if I like doll. Yeah.
Ah, kivumbi leo. Okay, nimefurahi sana kukuona kaka, karibu tena ndani ya Janken. Ya, wakati tunawasiliana niko njiani nakuja, ulisema kwamba una safari ya kwenda Marekani. Hii imekaaje? Tumepata kazi mpya za kwenda nje ama kuna ubalozi au ni kitu gani?
Don't like this a play, don't like this a don from Tanzania, yeah, America. This blow like this a don is a blow the title is a thank you very much. You focus you.
Ndio ulisema hiyo English course umesomea wapi?
America, I don't different dine is a is bleed non light is a junkie this the blow light is a people boys direct.
Okay, nadhani hapo alikuwa anajitambulisha tu na huo ndio utambulisho wake. Kama nilivyokuambia anaitwa Zimwi, na ushamuona tayari. Nadhani unakumbuka filamu kadhaa alizoigiza huko nyuma, na leo niko naye tunapiga story kadhaa kadhaa, alafu atatuelekeza kwa undani zaidi. Kuna habari ambazo zina trend sana huko, I mean zili trend sana huko nyuma, lakini tunataka leo atuweke wazi na atupe ufasaha zaidi. Tuanzie hapa. Tunakufahamu kama Zimwi ni mwigizaji mkubwa sana wa comedy. Hivi toka umeanza kazi ya kutengeneza filamu, kuigiza, hatujawahi kuona kazi yako wewe kama wewe. Changamoto iko wapi ama unakwama wapi?
Mi kazi nyingi sana, kazi nyingi sana nimecheza za kwangu mimi mwenyewe. Mimi za kwangu mwenyewe nimeweza kucheza tangu Mwananchi. Na zilikuwa zinakwenda pale Mwananchi. Na watu wakubwa wote walikuwa wanapigia pale Mwananchi. Ina maana kwa vijana wengi tu sasa hivi wako kwa sababu wana wasambazaji mabaili. Lakini Mwananchi alikuwa si baili. Ni mtu ambaye alikuwa anajua kitu gani kinachoendelea. Naona bwana, lakini pale tulikuwa tunapeleka, bahati mzuri sababu tulikuwa tunapeleka tunauza ile master yote. Tofauti sasa hivi mtu unaweza kumpa kopi akatazama, akimaliza basi anakuwa unarudi nayo mwenyewe nyumbani, au unaweza ukawauzia kampuni nyingine. Ndio kitu kama hicho hapo. Lakini za kwetu nyingi tu tumefanya. Yeah.
Okay, Zimwi ni star mkubwa sana wa comedy na tunafahamu hilo kwa pamoja. Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka leo haujawahi kupata ubalozi wa kampuni yoyote ile?
Unajua nikwambie kitu kimoja hivi. Hapa tuko Tanzania. Hatuko nchi nyingine iliyokuwa kubwa ili kila mtu awe anajua.
Naona bwana, kwa sababu kampuni nyingi zinaweza zinakutumia, halafu ubalozi akampa mwanawe nyumbani. Sasa ni kitu kama hicho hapo hicho. Kwa mimi hapa kitu kikubwa tu, kwa sababu nikipata riziki na wazee wangu wanakula, ubalozi mzuri tunishaupata. Ndio kitu kama hicho hapo hicho. Kama ukitaka ubalozi utakuwa nakusumbua time, mambo yanakuwa mengi, naona bwana. Sasa mtu anajua nikikupa ubalozi basi nitakupa na kitu fulani nitakipata, lakini kumbe ndo mazingira kama hayo hapo.
Jina lako ni kubwa sana, lakini maisha unayoishi na jina lako ni vitu viwili tofauti. Na ukiangalia wasanii kama wewe Bambo na wengine kina Kingwendu, maisha mnayoishi ni tofauti na maisha ya jina lenu. Hii changamoto imekaje upande wenu?
Sisi tunaishi vizuri kwa sababu kama tungetaka tuishi kama wanavyoishi watu wengine, naona bwana, basi hata tusingependwa na watu wa kawaida, tusingependwa na watoto, tusingependwa na malaika, tusingependwa na majini, tusingependwa na mizimu, naona bwana, na watu wasingetupenda, naona bwana. Lakini jinsi tulivyojiweka kuwa ndo hivi, sisi tupo hivi. Hata tutataka kutubadilisha, tunabadilika, lakini kuwa lazima tutarudi katika mfumo wa Uswahili zaidi. Naona bwana, yaani Uswahili kuwa ni mtu ambaye mchanganyiko na watu, ndio kitu kama hicho hapo.
Umejenga?
Hii kujenga sio tatizo, sema unakaa kwenye nyumba yako.
Inasemekana unaishi nyumbani mpaka sasa. Kwa nini na ushakuwa mtu mwenye jina kubwa, ni mtu mzima, kwa nini unaishi nyumbani mpaka leo hii?
Wewe si ulikuwa unasikia mimi naumwa au ulikuwa hujui? Wewe ulikuwa hujui kama mimi naumwa? Mimi nilikuwa naumwa mpaka sasa hivi naumwa, niko nyumbani. Ndio maana unakuta ukonikuta wapi? Kwangu. Na mama nikuta niko kwa bibi mkubwa ambao kwa mama. Pale ni kwa mama. Naona na hapo unapona ni kwa mdogo wangu Bwana Mohamed. Naona bwana, kwa kitu kikubwa zaidi ambacho nimejenga chumba kimoja. Ushaona eh? Lakini kuwa ndio mtu kajenga. Lakini baada ya kuona hapa nitakufa na mambo ni mengi, mama ni mama. Hata kama akiwa vipi, nikabidi nitoke hapo kwangu niende kwa mama nikanyonye tena. Kwani kitu kama hicho hapo, nirudi kwa mama kwa ajili ya kuumwa na kurudi utotoni.
Ya, tuliona hali halisi uliyokuwa nayo, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi tunaona uko vizuri kabisa na unaendelea vizuri. Ningependa uwaambie Watanzania wanaokuangalia kupitia Jankeni Online TV, ungekutana na rais mama yetu Mama Samia Hassan, ungemwelekeza kitu gani ama ungemwambia nini kuhusu afya yako, aidha ni mchango katika afya yako ama mambo ya tasnia ya filamu?
Ningemwambia kwa kitu kikubwa zaidi ambacho kuna wenzetu tunaweka mifano na wenzetu, sio kama tujiweke sisi mifano. Unajua mtu mwingine mtu bila kumpa mfano hataweza kufanya, ataona yeye mwenyewe ndio binadamu na kila kitu. Tamwambia kuwa wenzetu wanaumwa, wachezaji mpira wa Ulaya akina nani, naona bwana, akina Sadio Mane wana hela zao mifukoni, lakini serikali kubwa naona bwana imetoka imemsaidia Sadio Mane na nchi ambayo alikuwa anafanyia kazi imemsaidia Sadio Mane anacheza mpira, lakini kama wangezidi kumdharau basi mpaka sasa hivi Sadio Mane angekopo nyumbani kakaa. Umeshaona hapo? Lakini kuandana mazingira, mimi kwanza naweza nikamwambia kuwa hatupende wasanii, na wasanii kama wasanii jinsi ilivyo, kama itakuwa unamfuatilia msanii mmoja mmoja kwenye tatizo lake, basi itakuwa ni vizuri sana. Naona bwana, lakini mwingine unavyoweza kumwambia fulani naomba umsaidie tu fulani, haifiki kwake kama jinsi ilivyo. Kwa kitu kikubwa zaidi ambacho afungue kitu ambacho anaumwa anapelekwa pale, msanii fulani anaumwa anasaidiwa na hapo, kwani kitu kama hicho hapo.
Okay, inasemekana wakati unaumwa mambo ya kwenda hospitali kwako ilikuwa ni changamoto sana, na inavyosemekana pia kwamba wewe unaamini sana mambo ya ushirikina. Hii imekaaje?
Yaani uchawi?
Ndio.
Hakuna mtu asiyojua uchawi, kwa sababu kuwa hospitali na kwenda na nisingeweza kupona zidi kuingia hospitali. Naona bwana, na hakuna mtu yote asiyojua uchawi. Ukizungumza swala la uchawi, kila mtu uchawi anaufahamu. Naona bwana, na mzungu anamjua. Kwa kitu kikubwa zaidi ambao uchawi ni upo na Mungu yupo. Mimi nilimsogeza sana Mungu wangu mbele.
Ndio mpaka leo unaniona hivi. Na kama ningepo naabudu uchawi, basi nisingeweza kuambia wana dunia kuwa mimi naumwa, naomba munisaidie. Kwani kitu kama hicho hapo. Wewe ulinikuta kwa mganga?
Inavyosemekana.
Kama ulinikuta kwa mganga sawa, kote katika kuomba kutafuta uzima, na uzima unatafutwa kivyovyote. Mtu hataki kuambia bwana ili tairi lichemshe ufanye mchuzi unakunywa utapona, unachemsha unakunywa ili upate uzima, na kuumwa ni kutapatapa. Sijui umeelewa hapo? Kwani kitu kama hicho hapo. Naliongea kwa sababu hujawahi kunikuta kwa mganga. Umenikuta niko mwenyewe kama mwenyewe, naona bwana. Na kitu ambacho kilikuwa kinanisaidia ni hospitali. Hayo mengine ni ya Mungu. Dua, kumomba Mungu sana, kuswali ndio kitu ambacho nilikuwa nakifanya mimi mpaka sasa hivi. Yeah.
Yeah, okay, tumemisi sana kukuona tena ukirudi kundini kwenye filamu. Tuendelee kukutazama, kukuona kwa undani zaidi ukiendelea kutufurahisha. Ni mipango gani ambayo sasa inafuata au umeshaanza process tena za kurudi kwenye filamu?
Bado. Ni vitu ambazo siku mtu unaweza kumkuta kavimba, siku kumkuta mtu kapungua. Kwa sababu mpaka unahakikisha uko sawa, unawaambia wana Tanzania bwana au wana dunia bwana, mimi sasa hivi niko sawa. Lakini kuwa unaweza ukawa mtu anakuona unatembea njiani au ukakaa tu kwenye kiti na kutoka jasho kibao, naona kwa unajua kwa sababu bado mimi nafanyaje, naumwa. Kwa ni kitu kama hicho hapo. Kwa sasa hivi siwezi kuambia chochote kwa sababu kuwa hali yangu bado haijakaa kutengemaa, kwa sababu nimetoka juzi tu. Unaona bwana, mbilinge mbilinge za hapa na pale, kwa nimekaa nimetulia, unakuta nikijitibu hapa kinatokea hiki, kitibu paka ili hali iweze kutoka ya mwili yote kukaa sawa, ndo nitasema sasa jamani kuna kuja na mazingira na haya.
Umemisi kitu gani kwenye movie?
Anaona tu wenzangu wengi wanavyoharibu haribu.
Kama
Ni vitu vingi wanaharibu haribu kwa sababu kwa mtu avae ile, unajua ile mtu anatakiwa avae uhusika wa kitu ili wanadunia wakupende na vijana wazee na East Africa ikupende. Lakini mtu anaweza akawa anafanya kitu ili mradi tu mimi hapa umepewa mkataba, umesaini pale, umepewa karatasi yako, umeondoka zako kwa sababu ushapata tayari, basi ushamaliza. Kisha siku unatengeneza tamthilia, unatengeneza comedy, tukiangalia unaona bwana, tunaiona iko kawaida, inakuwa na kelele nyingi, inakuwa haina mifano mtu kuweza kukutazama. Yaani tengeneza kitu mtu akuulize bwana, ile kitu fulani umecheza ile mpaka kesho sisi inatuchekesha, lakini ukifanya kitu mtu akiangalia wiki mbili tatu, inakuwa sio. Kwani kitu kama hicho hapo. Tufanye kitu ambacho hata ukikaa miaka 30 mtu anakikumbuka. Kitu fulani ni kizuri bwana. Kuna watu mpaka leo mimi nikikaa na kuumwa kwangu wananiuliza bwana, vipi ile tini kitano unaijua wewe? Naambia naijua. Naona bwana, ndio nilicheza kama mganga wa kienyeji kuweza kumtibu babu mzee Majuto. Mungu amweke mara pema. Ina maana mimi hapa mule mpaka kesho watu wa dunia wanaiuliza ile kazi. Zingine nyingi nimecheza, lakini kwa ile imewashika sana. Kwani kitu kama hicho hapo. Tutengeneze kitu ambacho kilichokuwa kizuri ili kiwape mafollowers wengi.
Yeah, kuna wasanii I mean utakuwa unafuatilia pia ukiwa nyumbani umetulia. Kwa unavyoona huku tunavyoelekea kwenye mambo ya comedy, list ya watu wako watano ambao unawakubali, aidha wanaochipukia au ambao pia wameanza, ambao unawakubali wewe. Tupe list yako tano.
Kuna wengine wanaongea kwa kutukana, kuna wengine wanaforce maisha, lakini kwa sasa ambao wapo mpaka leo bado wanafanya vizuri tu. Naona bwana kama vile kuna Tin White, kuna Lingo, naona bwana kuna Mau, kuna nani Mkojani, alafu kuna nani Samofu, naona? Alafu kuna nani mwingine? Hawa ndo nawaona sana hawa. Naona sana.
Una bifu lolote na mwigizaji mwenzio?
Mimi sinage hata siku moja sisi mambo kama hayo. Yaani kuandaa na mazingira, kama kuna kitu kizuri na kisema, kama kuna kitu kibaya na kisema.
Unaamini bifu linakuza tasnia ya filamu?
Sasa bifu kama bifu kuna hivyo una yani sio star, yani una kitu cha kuweza kuwaonesha wanadunia, ndio maana unatengeneza kitu kama hicho. Yaani maana yake kuwa wewe yani ukikaa unajua mimi nishakufa kwenye sanaa, basi nifanye kitu fulani.
Kuna wengi wamesema sisi bwana, kuna nani mtu kalala nyumbani kaamka jina limekufa, tunafanyaje ili listuke? Jitangaze umekufa. Ila kuna siku Mungu atawasikia. Bwana jitangaze umekufa usiku na kufa kweli. Unasema kweli si ulijitangaza jana umekufa, umekufa kweli. Kwani kitu kama hicho hapa. Ila kuna wengine wana tabia kuwatangaza wenzao wamekufa. Yaani kuwa iko kitu asipende kufanya hivyo tena, kwa sababu kuna wazee wetu sisi ni watu wazima. Sasa wakisikia jambo kama lile wanajikuta baada wewe unakuwa mzima sasa mwenyewe uliosema anaondoka mzazi wako. Kwa hiyo unakuwa unafeli vitu kama hivyo hapo. Naomba tu ajifunze kutafuta kiki zingine, so kiki za kufa kufa na kila kitu. Kwa sababu unasema kitu kama hivyo usiku inakupata homa, da kwa ajili nilivyosema vile nakufa kesho, au nilivyoambiwa ni waniambie hivyo, kwani kitu kama hicho hapo.
Na umeshamuona, umemsikia tena vya kutosha sana. Kupitia Junkin TV, ongea na mashabiki zako, maana naamini wamekumisi sana na wanakufuatilia sana. Ongea neno moja kwao, chochote kile ambacho unajisikia kuambia Watanzania pamoja na hali yako jinsi unavyoendelea kwa sasa.
Mimi wa Tanzania na wanadunia, kwa sababu nikisema wana Tanzania na East Africa mzima naweza nikasema wote ni ndugu zangu na baba zangu, mama zangu, wadogo zangu. Naona bwana, bado tupo tunamwomba Mwenyezi Mungu na bado tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu kwa hivi ni vipaji. Kuna ile tumia nguvu, alafu kuna kipaji cha Mwenyezi Mungu. Ina maana tutazidi kuangalia kipaji cha Mr. Zimwi na watu wake ambao wadau wake wote. Mimi nasema na wakubali kama mnavyonikubali mimi. Naona bwana, na tutazidi kufanya kazi, ni kuniombea dua basi kila kitu kitakwenda sawa. I'm not here something together from you. Don. Thank you, thank you, thank you very much. Yeah, manake hichi ni Kiingereza. Junkie TV ndio inakuletea habari kama hizi hapa. Who focus you. Thank you very much.
Thank you very much too. Yeah, na imani ndugu mtazamaji, kupitia Junkin Online TV utakuwa umeenjoy sana, na tunakuambia ishi ni kipindi chako ambacho kinakupa burudani kali kinoma noma. Ndio maana tunakuambia ishi na star wako, usiende mbali, kwa sababu huwezi jua kesho yako star wako atakuwa nani. Huenda ni mimi mwenyewe ama ni wewe ambaye unatazama kupitia Junkin Online TV. Usiende mbali zaidi, tuko na vipindi kibao ambavyo vinafuata hapo mbele. Naitwa Caribbean Queen, the one and only, ndo host wako pekee naitamba sasa hivi, unaona eh? Yeah, ciao.
Yeah, do ladies and people boys. Naona Junkie, hawa ni Junkie. Naona bwana, usisahau na kuweza kuangalia maisha ya Junkie, na nyinyi hapo mufuatilie sana Junkie TV na kusubscribe. Bila kusubscribe mundani nyinyi hamwezi kuona maisha hata kidogo. Hata wazungu, Wajerumani, wa China. Naona bwana, kama ile nyimbo wa China, wa Japani, wa Korea wana sura moja. Oh, oh, oh. Wasclub we. Ah, wasclub. Wasclub we. Ah, sikilabu mama. Sikilabu mama. Junkie, watu Junkie TV kama kawaida. Maya. I doing to line the people boys. Thank you very much. Online. Thank you. Who focus you online Junkie TV. Thank you. Good.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Junkin TV, chapu menyaka.